Nataka nirudie msimamo wa chama chetu, hatutayumba hata nukta moja. Mimi bahati nzuri nilikuwa miongoni mwa watu watano tulioteuliwa kwenda kwenye hilo kinachoitwa maridhiano wakati wa mwenyekiti Mbowe, na mimi nilikaa kwenye ule ukumbi nikaambia hawa watu hawana jipya wala malengo ya kubadilisha chochote. Baadaye nikaonekana kama mimi nilikuwa tu na hofu zangu, lakini kile kilichokuwa kinasema ndicho kilichokuja kutokea, kwamba Rais Samia Suluhu Hassan hakuwa na nia yoyote ya maridhiano. Sasa kitu kama hicho tumejifunza, hatuwezi kurudia makosa kama yale. Kamati kuu ilipokaa imesema hakuna maridhiano yoyote yatakayofanyika na CCM bila kwanza mwenyekiti wetu na watu wengine waliokamatwa kuwa nje. Pili, hakuna aina yoyote ya maridhiano yatakayofanywa bila ya mtu kati ambaye atakuwa na mandate ya kuangalia kile kilichozungumzwa na kutekelezwa. Hakuna maridhiano yoyote yatakayofanyika bila uwajibikaji kwa yale walioyafanya kama makosa makubwa walioyatenda dhidi ya binadamu wenzao. Haya mambo ni ya kamati kuu na hayatapindishwa. Hata hao wanaopewa vifedha niwaambie, Lissu hawezi kutoka kwa masharti. Lissu anatakiwa kuachiwa unconditionally. Huwezi kumkamata mtu alafu useme ili aachiwe lazima uzungumze na mimi. Haya hayatakaye tokee chini ya uongozi wetu. Hatuwezi kwenda kuzungumza na watu ambao tunawajua hawapo tayari. Aina yoyote ya mazungumzo au maridhiano ya uongo uongo, ujanja ujanja itakuwa ni usaliti mkubwa kwa mwenyekiti wetu Tundu Lissu na wale waliokufa wakati wa Oktoba 29. Hayo ni maneno ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akizungumza na Wanatanzania waishio nje ya nchi. Na hapa tunachambua kauli kali iliyotolewa na makamu huyo mwenyekiti wa Chadema Bara. Heche anasema kuwa chama chake kinasimama kidete, hakuna maridhiano yoyote na CCM hadi mwenyekiti wao Tundu Antipas Lissu na wengine waliokamatwa waachiliwe huru bila masharti. Anasisitiza kuwa chama kicho kimejifunza kutoka katika makosa ya nyuma na hakitayumba hata nukta moja. Katika hotuba yake, Heche alisisitiza msimamo thabiti wa Chadema. Chama kinasimama na msimamo wake bila kuyumba. Alikuwa miongoni mwa watu watano waliohudhuria mazungumzo ya maridhiano wakati wa uongozi wa Freeman Mbowe. Aliona kuwa hakuna nia ya dhati kutoka upande wa Rais Samia Suluhu Hassan na kile alichokiona kimetokea. Kamati kuu ya chama imeamua hakuna maridhiano yoyote hadi Lissu na watu wengine waliokamatwa waachiliwe huru bila masharti yoyote. Hakuna mazungumzo yatakayofanyika bila mtu mwenye mandate ya kuhakikisha maadhimio yanatekelezwa. Lazima kuwe na uwajibikaji wa makosa makubwa yaliyotendwa dhidi ya binadamu wenzao. Hatuwezi kufanya mazungumzo ya uongo au janja janja, kwani hiyo itakuwa ni usaliti kwa Lissu na wale waliopoteza maisha mnamo Oktoba 29. Heche alitoa ujumbe huu kwa Watanzania walio nje ya nchi na kuonya kwamba chama hakitakubali kurudia makosa ya zamani. Heche ni miongoni mwa viongozi wenye ushawishi mkubwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hasa mkoa wa Mara. Kauli yake inawakilisha msimamo rasmi wa uongozi wa sasa wa chama baada ya migogoro ya ndani na vikwazo vya siasa. Na Tundu Lissu amekuwa kiongozi mwenye sura ya upinzani mkali. Alijeruhiwa vibaya mwaka 2017 na katika miaka ya hivi karibuni amekuwa na kesi na vikwazo mbalimbali. Hali yake ya sasa inabaki kuwa suala nyeti sana ndani ya chama. Marejeleo ya maridhiano yanahusu mazungumzo yaliyofanyika baada ya uchaguzi wa mwaka 2020 2025 kati ya serikali na upinzani. Mengi yalishindwa kutoa matokeo yanayoonekana na hivyo kuzaa kutoridhika ndani ya Chadema. Oktoba 29, hii siku inarejelea matukio ya ghasia na vifo vilivyotokea wakati wa maandamano au uchaguzi ambapo upinzani unadai uwajibikaji. Hizi kauli za John Heche zina maana gani na zina athari gani kwa upande wa kisiasa, kisheria na haki? Tukianza na upande wa kisiasa, kauli ya Heche inaonyesha mabadiliko ya mkakati kutoka mazungumzo hadi kushikilia masharti magumu. Hii inaweza kuwa majibu ya migogoro ya ndani kama kisa cha Selasini na shinikizo kutoka kwa wanachama. Na ukija kwa upande wa kisheria pamoja na haki, ripoti za LHRC, Human Rights Watch pamoja na Amnesty International zimeandika visa vya kukamatwa, kushikiliwa na matukio ya Oktoba 29. Uwajibikaji yani accountability ni suala kuu katika haki ya kimataifa na katiba ya Tanzania.
Idadi ya vifo na kukamatwa wakati wa maandamano imerekodiwa na mashirika ya haki, na mazungumzo ya awali yalishindwa kuleta mageuzi makubwa kama katiba mpya au marekebisho ya uchaguzi. Chadema inaendelea kuwa chama kikuu cha upinzani na msimamo huu unaweza kuathiri umoja wa upinzani na mahusiano pamoja na serikali. Heche anatumia lugha ya hakuna kuyumba na usaliti ili kuimarisha umoja ndani ya chama na kutoa ujumbe wazi kwa serikali na wanachama. Hii ni mikakati wa kujenga imani baada ya kutoridhika maridhiano ya awali. Masharti ya Lissu kuachiliwa bila masharti na uwajibikaji ni magumu na yanaweza kucheleweshwa mazungumzo yoyote. Msimamo thabiti wa kauli za Heche unaweza kuwapa upinzani nguvu ya kujadili kutoka nafasi ya uimara. Kushikilia uwajibikaji na haki ya Lissu ni muhimu kwa demokrasia. Kujifunza kutoka kwa makosa ya zamani ni hatua nzuri. Ila ukija kwenye hasara na changamoto za kauli hizi, masharti magumu yanaweza kusababisha mkwamo wa kisiasa na kuchelewesha mageuzi yoyote. Inaweza kuongeza mvutano na serikali na kuathiri utulivu wa nchi. Kuna hatari ya kugawanyika ndani ya upinzani yenyewe kati ya wanaotaka mazungumzo na wanaotaka msimamo mkali. Tanzania inahitaji mazungumzo ya dhati na ya wazi badala ya msimamo mkali peke yake na ujanja. Lakini serikali inapaswa kuonesha nia ya kweli kwa kuachilia wafungwa wa kisiasa na kutoa uwajibikaji, wakati upinzani unapaswa kuwa tayari kujadili masuala ya kitaifa bila kuweka vizuizi visivyowezekana. Suluhisho la kudumu linahitaji katiba mpya, mageuzi ya uchaguzi na utawala wa sheria unaoheshimika na pande zote. Kauli ya Heche inaonyesha kuwa daraja bado ni refu na linahitaji nia ya pande zote mbili. Wasikilizaji, kauli ya John Heche unaweka wazi msimamo wa Chadema kwa sasa. Mustakabali wa maridhiano wa mazungumzo utategemea jinsi pande zote zitakavyojibu. Je, wewe nini maoni yako kuhusiana na haya yanaendelea hivi sasa kwenye upande wa siasa katika chama hiki cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na msimamo wa serikali kuhusiana na maridhiano?